Serikali kwa upande wetu inatambua na itaendelea kuthamini mchango wa dini zote na taasisi mbalimbali zisizokuwa za kiserikali na hata mtu mmoja mmoja katika kutunza amani ya nchi yetu. Hali kadhalika, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wazi katika kifungu cha 19 kuhusu swala la haki za wananchi kwenye mambo ya dini kama ifuatavyo, ninanukuu: kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake na bila kuathiri sheria zinazohusika za Jamhuri ya Muungano. Kazi ya kutangaza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari la mtu binafsi, na shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Lakini pia hata Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kuwa serikali yetu haina dini, ila watu wake wana dini. Serikali kwa upande wetu ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya ukomo wenye uviko wenye thamani ya takriban shilingi trilioni 1 na bilioni 300. Utekelezaji wa mpango huu utaimarisha miundombinu ya afya, elimu, maji, utalii, lakini pia maeneo ya biashara za wajasiriamali wadogo, uwezeshaji wa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu pamoja na kaya maskini. Kwa mfano, katika kipindi cha miezi 9 ya utekelezaji wa mpango huo, jamii inayoishi kwenye mazingira magumu zikiwemo kaya maskini imetengewa shilingi bilioni 5 na milioni 500. Aidha, katika shilingi bilioni 5 zimetengwa ikiwa ni sehemu ya kuwezesha makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili waweze kujikwamua kiuchumi kupitia shughuli za kila siku zinazowazalishia kipato chao. Nimefarijika sana kuona jamii ya wachache kama hii ya Budha imekuwa na mtazamo chanya, mtazamo wenye kujenga kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha miundombinu ya utoaji huduma za jamii na kuwezesha kiuchumi jamii yetu inayotuzunguka. Kwa mantiki hiyo, niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuwaunga mkono kwenye mipango yenu ya kila siku ambayo pia inalenga kuiwezesha jamii yetu. Lakini pia tunaendelea kutambua na kuthamini mchango wenu mkubwa mnaotoa kwa jamii yetu, sambamba na kulinda haki zetu za kuabudu.